Patana na hakimu. Sisi haturuhusiwi kutoa rushwa na watu wengine wasitoe rushwa, ila anatoa mfano. Maanake ukimhonga hakimu kesi imeisha. Ukihonga wasikilizaji wengine ambao na wenyewe wanasubiri kuhukumiwa na huyo mashabiki, hapo umechagua chekundu, anasema imekula kwako. Amen. Sasa Yesu ndio hakimu, na anasema siku ya mwisho atakapokuja mwana wa Adamu atawakusanya watu wote, alafu baadaye hapo atakuwa atabagua kondoo na mbuzi, kondoo mkono wa kulia, mbuzi kushoto. Hiyo ndio anamaanisha kwamba yeye ndiye atatoa hukumu. Qur'ani inaposema kwamba yeye ndiye atakayekuja kutoa hukumu na ni dalili ya kiyama, ni sahihi. Yesu ndiye atakayetoa hukumu, atawachukua kondoo, atasema njoni kwangu ninyi muurithi ufalme, ninyi mliobarikiwa na Baba yangu. Atawaangalia wale mbuzi, atawaambia tokeni kwangu. Mbuzi ni wale wanaokataa kumkubali Yesu kama ndiye njia na kweli na uzima. Mbuzi ni wale wanaokataa kukubali kwamba Yesu ni Kristo, wanaokataa kukubali kwamba Yesu ni Mwokozi, wanaokataa kuingia katika dini ya Kristo Yesu. Haleluya! Waitwe wa Kristo na wenyewe. Sisi ni wa Kristo, sisi ni umma wa Kristo, ni wafuasi wa Kristo. Yesu atakapokuja, atakapofufua, atakapotufufua watu wote, atakapofufuka, sisi tutaketi pamoja naye tukitoa hukumu. Haleluya! Wale mliotudharau na kututukana mjiandae. Wale mliokuwa mnatuzomea mnatuona wajinga mjiandae. Sisi tutakaa upande wa huyo anayehukumu ulimwengu, anayehukumu dunia. Sisi tutakaa upande wake. Na nikikuona tu umetokea ulikuwa unanisomea duniani, namwambia Yesu, huyu asiingie kwenye uzima wa milele. Haleluya! Huyu asiingie mbinguni. Biblia inasema, je, hamjui kwamba ninyi mtahukumu mpaka malaika? Yaani malaika wenyewe wa sisi tulio upande wa Kristo unaitwa wa Kristo, mali ya Kristo, malaika wenyewe wanatuogopa na hawataki kutuchezea. Ndio maana malaika hawataki kucheza na maisha ya Mkristo, kwa sababu Mkristo ni mtu hatari, atakaye kuja kukaa kwenye kiti cha hukumu pamoja na Yesu, alafu auhukumu ulimwengu. Haleluya, auhukumu ulimwengu. Kwa hiyo malaika wenyewe wanaogopa. Sisi tutaketi pamoja na Yesu tuhukumu ulimwengu. Yesu ni njia ya kweli na uzima. Baba akubariki. Simama kwa miguu yako miwili, simama kwa miguu yako miwili. Jioni ya leo, mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako ili upate kuwa salama. Biblia inasema.